La Kuleya Mayatima ni moja katika mambo yaliyozungumzwa sana na Mtume kayahimiza sana. Anasema nyumba zenye kukirimiwa katika dunia ni baitun fihi yatimun mukram lahu au lighairihi, tena huyo yatima awe wako au si wako. Maana yatima wako ni kama mtoto mjukuu wako, kama hivi alivyonao shekhe hapa, mjukuu wako, labda mwanao kafa, kaacha watoto wale mayatima, pia unahesabiwa unalia mayatima. Au umeenda huko umemuokota from nowhere ukamleta nyumbani, hana baba, ukamlea, zote ni yatima tu. Usiseme maadamu ni mjukuu wangu huyu, sipati, sina namlea mjukuu wangu. No, pia unamlea yatima. Na zile haki za yatima ambazo tutazisoma hapa zisikilize vizuri. Hawa ni watu hatari, unaweza kwenda motoni kwa mayatima. Na sasa mayatima wengine wanakuwa na hela, na zile hela wameachiwa na wazee wao. Baba kafa, kaacha mtoto, na yule mtoto ni mchanga. Sasa mali zote anajuaje kutia saini na kusaini mavocha na macheki na kuandika? Hajui. Kwa hiyo wewe ami sasa, au wewe babu, au wewe ndugu, unamlea yule. Sasa ile mali yote iko kwako. Sasa hapo ndo kuna mtihani. Sasa usije ukafurahia kwamba do, mtoto huyu amenitajirisha, babake kafa, kaacha karibu bilioni 2. Sasa huyu hata akikua huyu, hizi pesa hakuna kitu. Sasa Allah kaeka vizingiti, innal ladhina yaakuluna amwala alyatama dhulma, wale wenye kuzila mali za mayatima kwa dhuluma, innama yaakuluna fi butunihim nara, hakika watambue kwamba wanakula moto. Ukila pesa ya yatima unakula moto, isipokuwa kula kwa wema. Kula kwa wema tutasoma kula kwa wema ni vipi. Maadamu wewe ndo mlezi wake, basi katika 10 kula 2, kwa sababu wewe na upate nguvu ya kumlea. Eti kula kwa ihsan, sio nusu kwa nusu, pasu kwa pasu wanasema. Hapana, yani mpaka akija akishakuwa hakuna kitu. Sasa aya hizi ni muhimu kuzitegea sikio kwa kila mwenye yatima, na ndio maana nimeuliza nani na nani ana yatima analea, ili apulike vizuri misingi. Yatima akilia tu, wazee wetu zamani walikuwa wanatuambia yatima akilia arshi ya Mwenyezi Mungu inatikisika. Ni kutokamana na yale walikuwa wakiyasikia kutoka kwa mashehe, namna ya waid kwa mtu ambaye anamudhi yatima. Ukimkamata kichwa ya yatima, ukambembeleza akawa analia, akanyamaza, una fadhila. Man hadha alladhi abka alyatima alladhi khabbatu walidahu tahta turab. Akilia Allah anauliza ni nani huyu anayemliza yule ambaye baba yake nimemficha chini ya udongo. Wallahi, atakayemfurahisha huyo ujira wake ni mkubwa. Ndio maana ukaona watu wanakimbilia kuwatafuta mayatima, na ilivyokuwa watu leo wanatafuta mayatima kuwafanyia wema, watu wameanza miradi mbalimbali ya kuwatumia mayatima vibaya. Miradi, mtu anafungua NGO anasema analea mayatima. Ukifika pale watoto 200, kila mmoja ukiuliza babako kafanya nini, sema babangu yuko hai. Watoto baba zao wako hai, wanaambiwa mayatima. Wamekusanywa watu ili watafute hela, wanaosingizia kwamba watoto ni mayatima. Basi watambue watu wenye kufanya biashara na watoto mayatima, innama yakuluna fi butunihim naran. Na angalia hiyo nara imekuja kwa nakira, hakusema Allah innama yakuluna fi butunihim nar, haikuja na alif na lam, annar. Ingekuwa annar, ingekuwa unaweza ukajua namna unavyounguza huo moto, lakini ilivyokuja yakuluna fi butunihim nara, yani la ya'lamu madaha illa Allah, Hajui ukali wake huo moto isipokuwa Allah, mkali sana. Wa atul yatama amwalahum, wapeni mayatima mali zao. Wala tadabaddalu alkhabitha bitayyib, wala msibadilishe kizuri kwa kibaya. Una ng'ombe za mayatima umewachiwa, lakini ng'ombe zake za grade, na wewe una ng'ombe za kwako vile vile, lakini zile zilizokonda konda. Sasa ukabadilishana, zile zilizokonda ukampa yatima, zile zake ukachukua wewe. Huo ni mfano katika mali zozote. Usichukue zile nzuri za mayatima wewe ukabadilisha ukampa zile mbaya za kwako. Huyu ni mtu ambaye ye mwenyewe anayo mali na kuna mali ya yatima anaitunza. Kwa hiyo akaona achukue hii ampe hii. Tumeelewana hapo? Ndio, wala tatabaddalu alkhabitha bitayyib, wala msibadilishe kizuri kwa kibaya, yani msichukue kibaya chenu mkachukua kizuri cha yatima. Innahu, hakika jambo hilo, kana huban kabira, limekuwa ni kosa na dhambi kubwa. Mwenyezi Mungu akisema kubwa, ogopa, sio kitu cha mchezo. Innahu, hakika tendo hilo la kubadilisha kibaya chako ukachukua kizuri cha yatima, kile kibaya chako ukampa yatima, huban ay dhamban kabiran adhima. Wala taakulu, jamil, wala taakulu, wala musile amwalahum, mali zao mayatima, ila amwalikum, yani mkazichanganya na mali zenu. Innahu kana huban kabira, jambo hilo la kula mali zao ambazo mmezichanganya na mali zenu ili mpate kuzitafuna vizuri, huban kabira, ni jambo kubwa sana katika madhambi. Tumeelewa? Wa atu liyatama amwalahum, wapeni mayatima mali zao. Sasa sio pale pale katika uyatima, wakifikia katika umri wa kuweza kutasarrafu, pale ni mayatima, wachungie mali yao. Tutakuja kusoma aya za mbele wakati gani wa kupewa, lakini sasa wakati wa uyatima usimpe mali yake. Utampaje mali mtoto ana miaka 12? Kazi yake atakuwa anaenda tu kununua chips kila siku, ataibiwa, atafanyiwa mambo sio mazuri. Wewe mchungie, mlelee. Kuna watu wanawachungia kweli mayatima mali zao, alhamdulillah, mpaka mayatima wamekuwa mali yao hii hapa. Haya sasa, bismillah, mzee huyu amejinyima, na wale mayatima nao wamekuwa mali hii alotulelea ni huyu mzee, hawamtupi. Namwambia wewe ndio utakuwa baba yetu, au wewe ndio utakuwa managing director, wewe ndio utakuwa kila kitu, sisi tunakusikiliza, wewe ndio boss. Kwa sababu huyu angetaka angeitafuna mali yote, wangekuwa baba yenu hakuacha kitu, aliacha mbuyu mmoja tu, lakini imani yake hawezi kuitupa watoto. Wala taakulu wa atu liyatama amwalahum wala tatabaddalu alkhabitha bitayyib, wala msibadilishe kizuri kwa kibaya. Wala taakulu, wala msileni, amwalahum, mali zao hao mayatima, ila amwalikum, yani ila, yani la tadummu, msizichanganye mali zao na mali zenu kwa lengo baya la kutaka kuzila. Innahu kana huban kabira, hakika hilo imekuwa ni kosa kubwa katika madhambi au ni dhambi kubwa. Sawa. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, na mkiogopea kwamba hamuwezi kuwafanyia uadilifu mayatima, fankihu, oweni, ma taba lakum, wale mtakaowapenda kwenu nyinyi, watakaopendeza kwenu, minan nisa, katika wanawake, mathna wa thulatha wa ruba, wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne. Aya hii imeweka mpaka maalum wa kuoa, na ndoa ni miongoni mwa mambo muhimu sana. Hikma zake Ile hali ya ubinadamu wa asli kuanzia baba yetu Adam uendelee vile vile bila kubadilika. Maana baba yetu alioa akawa na mkewe Hawa, wakazaa watoto. Sasa sote tunairithi ile binadamu ubakie katika hali ile ile kwa ndoa. Pia kuna mambo ya hikma ambayo yanapatikana kukukinga wewe usiingie katika uchafu wa zinaa na mambo mengineyo. Unapelekewa wewe unaingia katika ndoa ubakie katika ifa. Pia katika hikma zake kukupatia wewe kiliwazo. Imam Ali ibn Abi Talib anasema inna hadhihi alquluba idha ukrihat mallat au amat au amiyat, hizi nyoyo zikilazimishwa kufanya jambo moja tu zinachoka. Mioyo hii kila siku mtu anafanya jambo hilo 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 hilo, mwisho analichoka lile jambo. Akasemaje? Fabtaghu laha taraifa, yani rawihu alquluba sa'atan fasaa, ziburudisheni nyoyo zenu nyakati kwa nyakati.